Watu wanamiminika katika nyumba ya Caroline na Steven Sihoho ambao wameandaa sherehe ya kumtoa kitinda mimba wao nje baada ya kumaliza siku 66 tangu kuzaliwa. Sherehe inayojulikana kama Manemane.
E richogo duto te manyo timorene ka en kod ich.
Wageni kutoka sehemu mbalimbali wanawasili wakitazamia sherehe ambayo wanaihusisha na maandiko ya Biblia. Huku maombi yakiendelea, wazazi wa mtoto wanatoa kuku ishara tosha ya kumrudishia Maulana shukrani kupitia kwa mchungaji.
Kendo ka isemiyogi to odiochieng' mar puodhruok ogik.
Kwa upande wa nje, pilka pilka za kutayarisha kila aina ya chakula zinaendelea, na baada ya muda mfupi sherehe hizo zinaelekea nje ambako mtoto huyo atazungushwa kwa ngoma na maombi. Sherehe ya Manemane sasa inang'oa nanga kwa mbwembwe na kila aina ya midundo inasikika. Wakati huo huo, mtoto huyo anapokezwa kutoka mtu mmoja hadi mwingine. Sherehe ambayo inadumu kwa muda wa saa moja. Wakati wote huo, wazazi wake wakiwa wametulia bila hofu kuangalia yale yanajiri. Ishara tosha ya furaha iliyowajaa jamaa zake. Vile vile kutoa shukrani kwa Maulana kwa zawadi ambayo sio furaha kwa wazazi tu bali kwa jamii nzima.
Siogopi, nina furaha tele kabisa. Ambapo hata nilikuwa nafurahi kama naweza rushwa juu kabisa. Aenda fly.
Hata hivyo, sherehe hii inawashangaza wengi na ibada inayoendelea, lakini hilo haliwatatizi. Ngoma zinachacha, wengine wakipandwa na nguvu za roho na hata kushindwa kujimudu, ishara kuwa Mola ameyasikia yote yale ambayo wameyaomba. Lakini je, sherehe hii ina maana gani?
Hii party tunayo siku ya leo inaitwa Manemane kwa lugha ya Kiswahili. Maana yake ni mtoto kusaliwa. Sasa siku 8 huwa tunakujanga kumfanyia sherehe jinsi imeandikwa katika Biblia.
Mtoto huyu mwenye miezi 2 tu anapitia shughuli ya ibada ambayo yeye na wengine ambao wanazaliwa katika dhehebu hili ni lazima wapitie. Yote hayo ikiwa ni harakati ya kumwondolea kisirani.
Na huwa tunamtoa na sherehe kama hii. Ndio.
Msichana ama mvulana?
Yeye ni msichana. Sasa kama ni mvulana, tunamaliza siku 33 tunamtoa. Hivi tu tunafanya sherehe. Kila mahali mtoto akizaliwa, yani kidini yetu hii huwa tunasherehekea namna hivyo.
Lweti kendo wachiwe.
Ili tumkabidhi huyu mtoto.
Baada ya sherehe ya kumtoa nje, jamaa na marafiki wanarudi hadi nyumbani na kujumuika kwa maombi ya shukrani huku wakishiriki mlo kwa pamoja. Phiona Kenga, Citizen Nipashe.